رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alikhwatu ala'izza, nakhtimu fi hadhihi alhalqati baba arru'ya wa ma'a alhadithi alkhamis wal khamsin. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunahitimisha katika kipindi hichi mlango wa ndoto tukiwa na hadithi ya 55. Abu Ubaidata min tariq ibn Umar an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala arani al-laylata 'inda al-Ka'bah fara'aytu rajulan adama ka ahsani ma'in yura min adami ar-rijal lahu limmatun ka ahsani ma'in yura min al-limam qad rajjalaha wa hiya taqturu ma'a muttaki'an ala awatiqi rajulain yatufu bil-Ka'bah fasa'altu man hadha faqila li المسيح ابن مريم عليهما السلام. ثم إذا أنا برجل جعد قطط أعور العين اليمنى كأنها عنبة طافية فسألت من هذا فقيل لي المسيح الدجال. Abu Ubaida kupitia njia ya Ibn Umar kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, nilioteshwa usiku ndoto nikajiona nipo katika Al-Kaaba, nikamuona mwanaume mwenye rangi ya maji ya kunde, mwenye uzuri mkubwa unaopendeza unaoonekana kwa watu wenye rangi hiyo. Ana nywele zilizovuka masikio zenye kupendeza sana kati ya wenye nywele kama hizo. Kazichana huku zikitoja maji. Kaegemea kwenye mabega ya watu wawili akitufu katika Al-Kaaba. Nikauliza, huyu ni nani? Nikaambiwa ni Al-Masih mtoto wa Maryam, amani iwe juu yao. Kisha papo hapo nikamuona mtu mwenye nywele zilizopindapinda, chongo wa jicho la kulia limetokeza nje kama vile zabibu iliyojitokeza kwenye kitawi kuliko nyenziwe. Nikauliza, huyu ni nani? Nikaambiwa Al-Masih Ad-Dajjal. Sharhul Hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yahki Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi hadha alhadithi ru'yan ra'aha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia katika hadithi hii ndoto ambayo kaiona yeye, haithu raa nafsahu inda alkaaba, kiasi ambacho amejiona katika ndoto kwamba yeye yupo katika Alkaaba. Fawajada rajulan asmara al-launi ka ahsani ma yumkinu min as-sumra, akamuona mtu ambaye ana ngozi ya rangi nyekundu inayopendeza zaidi. Walahu sha'run jawaza shahmata udhunihi hatta balagha mankibaihi, na mtu huyo ana nywele ambazo zimevuka ndewe zake mbili za masikio mpaka zikafika kwenye mabega yake. Waqad sarraha sha'rahu wa mashatahu fahuwa yaqturu ma'an ba'da at-tasrihi wat-tamshit, na mtu huyo ameziachia nywele zake na akazichana nywele hizo zikawa zinatoja maji baada ya kuziachia na kuzichana kwake huko. Waqad wada'a yadayhi ala mankibai rajulaini wa huwa yatufu bilbait, huku akiwa ameweka mikono yake miwili kwenye mabega ya watu wawili akiwa anatufu au kuzunguka katika Al-Kaaba. Fasaala Rasulu sallallahu alayhi wasallam man hadha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza huyu ni nani? Faqila lahu hadha almasihu alayhi salam, akaambiwa kwamba huyu ni Masih Isa. Faqila lahu hadha almasihu Isa alayhi salam, akaambiwa kwamba huyu ni Masih Isa, salamu iwe juu yake. Thumma nadhara ila rajulin akhara shadidi ja'wadati ash-sha'ri multawin ghairi musarrahin, kisha akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam au akamuona mtu mwingine ambaye nywele zake zimepindana pindana sana, hazijaachiwa kama za yule mtu aliyomuona kabla. A'wari al-aini al-yumna fahiya barizatun ka'inabatin tafiya, mtu huyo chongo wa jicho la kulia, jicho hilo limetokeza nje kama vile zabibu ilivyotokeza katika kitawi kuliko nyingine. Fasaala rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza kuhusiana na mtu yule, man hadha, huyu ni nani?
Faqila lahu almasihu dajjal, akaambiwa kwamba huyu ni almasih ad-dajjal. Wa fil hadithi i'jazun ghaibiyun farrasulu sallallahu alayhi wasallam yukhbiru amma sayakun wa yasifu almasiha ad-dajjala walmasiha Isa. Na katika hadithi hii kuna miujiza ya ghaib, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anayasimulia mambo ambayo yatakuja baadaye, na anamsifu au anamuelezea vile alivyo Almasih ad-Dajjal pamoja na Almasih Isa alayhi salam. Ikhwani almustami'in, hakadha nakunu qad khatamna albab ath-thamin wa huwa babu ar-ru'ya, linaltaqiya biidhni llahi ta'ala fi alhalqati alqadima wa nashra'a fi babin jadidin wa huwa albabu at-tasi' fi al-imani wal-islami wash-shara'i'. Ndugu wapenzi wasikilizaji, mpaka hapa tunakuwa tushaukamilisha mlango wa 8 ambao ni mlango wa ndoto, na tutakuja kuonana katika kipindi kijacho ili tuanze mlango mpya, mlango wa 9, mlango ambao utakuwa unazungumzia imani na Uislamu na sheria. Wa ila dhalikumul liqa astaudi'ukumullah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.